Ikiwa ni siku poa sana, siku ambayo imetamaradi, kila mtu yuko na vibe lake, lakini ni siku nyingine pia tunakutana na mambo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya habari kubwa ni kumuhusu Mwijaku. Nadhani watu wengi tunamfahamu Mwijaku kama ni mtangazaji wa Classic FM, lakini pia tunamfahamu Mwijaku kama ni mtu wa udaku ama ni mtu ambaye anazungumzia vitu mbalimbali ambavyo vinatokea huko Instagram, Facebook, Twitter pamoja na stori za wasanii. Huyu jamaa bana ameweza kuwa maarufu sana baada ya kuwa ni mzungumzaji. Kila kitu ambacho kinaweza kikatokea, yeye kama anaweza kukizungumzia, anaweza akakitolea ushauri, anaweza akakizungumzia kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini moja kati ya big thing ambayo nadhani hata wewe ushai kukutana nayo ukiwa Instagram ni kuhusiana na zile picha ambazo wanaziambatanisha kati yake yeye pamoja na mtoto wa Diamond. Kuna siku moja, sikumbuki ilikuwa ni siku gani, alishai kuzungumza kwamba Tanasha alimchukia Diamond, alimchukia, hatimaye akapata mtoto, mtoto huyo akawa anafanana na Mwijaku. Kama unavyofahamu maneno ya Waswahili, sometimes yanaweza yakakufanya uwe katika chat, lakini sometimes yanaweza yakakuchafua, sometimes yanaweza yakachafua hata brand yako, kwa sababu ukizungumzia msanii kama Tanasha, of course ni mtu ambaye ana brand, ni mtu ambaye hivyo anafanya biashara kwa kutumia jina lake. Kwa hiyo ukimchafua jina lake, inawezekana kuna baadhi ya vitu vinaweza vikapungua. Just you see it. Sasa moja kwa moja, let us back to the story. Ray C ambaye unamfahamu, ambaye of course alikuwa maarufu sana hapa hapa TZ Kibongobongo plus 255, lakini sasa hivi yuko state. Mwanadada huyu alikuwa maarufu sana kwa kudansi, hasa yale mauno yake. Anyway, ameweza kuingia katika mjadala huu na kuzungumzia ishu hiyo ambayo Mwijaku alikuwa akifanya muda mrefu, lakini sasa hivi imekuwa ni kama bifu na ambayo inaweza ikapelekea kufikia sehemu mbaya zaidi, kwa sababu pia kuna sheria, kwa sababu pia wabongo wengi hatufahamu sheria. Inawezekana ndo maana mambo mengi yanatokea, lakini tunayapuuza. Sasa leo bana, Ray C ameweza kumfungua Tanasha Donna na Tanasha Donna ameona it's better ajibu mashambulio hayo, aungane na Ray C kwa sababu alikuwa yuko kimya na alikuwa hana kitu cha kuzungumza, yani alikuwa ni nothing to say kuhusiana na Mwijaku na mtoto wake huyo ambaye alikuwa mara nyingi akifananishwa naye. Sasa Ray C ameweza kutuma ujumbe mrefu ambao ulikuwa ukimkandamiza Mwijaku na kumshauri Tanasha Donna aweze kumpeleka katika vyombo vya sheria na kuweza kumchukulia mwanasheria kabisa. Ray C kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti ujumbe ambao unasomeka kwamba dunia hakuna aliyo mkamilifu. Kuna vitu sisi kama binadamu tunafanya vya kipuzi sana, ila kuna muda mtu inabidi ukue kimawazo na kiakili pia, na ni lazima ujue unachokifanya kwa mtu mwingine atakichukuliaje as binadamu, yani kama binadamu. This is wrong, is too many level. Kama baba mwenye familia yake, sidhani kama hii kitu inachekesha. This is unacceptable. Kuna watu wanaathirika kisaikolojia kabisa sababu ya cyberbullying. Mwijaku hufanyi sawa hata kidogo, na nchi za wenzetu ungekuwa umeshawekwa ndani for this. Akaweza kumtagi Tanasha Donna, akamwambia Tanasha Donna, get a lawyer and this bitches nigga, this is beyond disrespectful. Kama mwanamke nimeboreka sana na huu puzi, ifike mahali wanawake tuteteane, sio sawa hata kidogo, haifurahishi wala haivutii. This has to stop, is not funny to all temporary post. Yani alimaanisha kwamba posti hiyo ambayo ameweza kuiposti ni posti ambayo temporary ataifuta, sio posti permanent. Anyway, lakini haikuishia hapo. Baada ya kumpa ushauri huo Tanasha na kumwambia kwamba Tanasha, vitu ambavyo Mwijaku anavifanya, of course yeye kama mwanamke na wengine baadhi ya wanawake wengi hawavutiwi navyo, lakini wanakosa tu ile nguvu ya kuzungumza na sauti ya kuweza kuipaza ili mtu mzima Mwijaku aweze kuachana na vitu kama hivyo. Lakini of course wamefikia sehemu mbaya ambapo Tanasha amejibu shambulizi hilo na kusema kwamba empty vessels make loudness noise sister. You know empty he'll be receiving a letter from a lawyer soon. Let's see if I still be in authentic by time he is in court. Ilikuwa ikimaanisha kwamba kimya kirefu kina mshindo mkuu na muda wowote atajishtukia yuko mahakamani. Inawezekana kuna hatua za kisheria ambazo mpaka sasa hivi binti Tanasha Donna Oketch yuko nazo na tayari ameshazichukua kuhusiana na ishu nzima ya Mwijaku kuweza kumfananisha mtoto wake na yeye na kuweza kumposti picha ya mwanaye pasipokuwa maybe na idhini yake. Kwa hiyo hatufahamu ni kosa gani ambalo anaweza akamshtaki Mwijaku. Wataalamu wa sheria mnaweza mkatusaidia hapa kwamba Mwijaku alichokifanya hasa amekosea nini, na wewe nini mtazamo wako juu ya kitu ambacho of course alikuwa akikifanya Mwijaku kupitia Picha ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na binti Tanasha Okechi Donna. E bana, hayo ni moja kati ya makubwa ambayo yalikuwa yakijiri huko Instagram, Facebook na Twitter kuhusiana na ishu nzima ya Tanasha pamoja na Mwijaku. Lakini ishu hiyo imeweza kuchochewa vilivyo na mwanadada Ray C ambaye alikuwa anafanya poa sana katika game la Bongo Flava, lakini sasa hivi yuko State anakula zake bata, hatujui anafanya ishu gani huko. Anyway, ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kesho na kesho kutwa uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. See you, panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.